Ukitaka kuwa makamu wa kwanza lazima ugombee urais wa Zanzibar. Mimi nakwenda kugombea urais wa Zanzibar, si kumpinga rais wa Zanzibar. Nakwenda kugombea nafasi ya rais wa Zanzibar kumuunga mkono. Haya aliyofanya miaka 5 ni mazuri, na mimi niombe ridhaa nipate kura nyingi niwe makamu wa kwanza wa rais. Ni imani yangu, imani walionipa chama changu cha Tadea, nikipata kura nyingi za urais basi nitaweza kuwa makamu wa kwanza wa rais. Na Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwanza ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. La pili, Dr. Hussein Ali Mwinyi ametekeleza ahadi zake zote alizofanya wakati wa kampeni. Dr. Mwinyi alipokuwa akifanya kampeni, mimi nilikuwa mgombea kama yeye, lakini aliwazidi wagombea wote wa vyama vyote vya siasa. Aliweza kuwafikia wajasiriamali mbalimbali, aliwafikia wananchi mbalimbali. Dr. Mwinyi alikuwa na kampeni za kiaina yake kuliko wagombea sote. Hili halitaki tochi, tulikuwa tunaona kafuata watu wa bodaboda, kafuata watu wale mama mtilie, kafuata wafanya biashara ndogo ndogo, kafuata wavuvi, kafuata wananchi, kafuata kulima karafuu, kafuata wakulima. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nakwenda kugombea urais, lakini namuombea yeye aendelee kuwa rais wa Zanzibar, miaka 5 apewe. Lakini na mimi namuomba makamu wa pili wa rais amuombe Mheshimiwa Rais naye aniombe dua na mimi niwe makamu wa kwanza rais. Asante sana.